Tunaanza hadithi, tushasoma mtangulizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. باب دعاؤكم إيمانكم. باب دعاؤكم إيمانكم. Huu ni mlango unaozungumzia kuwa imani zenu, dua zenu, yani anakusudia ibada zenu. Duaukum imanukum, dua zenu ndio imani zenu. Qala hadathana Ubaidullah ibn Musa qala akhbarana Hanzala ibn Sufyan an Ikrima ibn Khalid عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. قال حدثنا عبيد الله بن موسى، نقول ترجمة kwanza، ابن أبي المختار، عبيد الله بن موسى ابن أبي المختار ambaye jina lake Abu Mukhtar anaitwa Badham Al-Absi. Ubaidullah ibn Musa ibn Abi al-Mukhtar, Abu al-Mukhtar jina lake aitwa Badham Al-Absi Al-Kufi. Kunya ya Ubaidullah ibn Musa ni Abu Muhammad, thiqa, lakini wanasema thiqatun kana yatashayya, yani yufaddilu Aliyan ala Uthman radhiallahu anhuma. Alikuwa akimtanguliza Ali bin Abi Talib juu ya Uthman, akiona kwamba Ali ni bora. Thiqa kana yatashayau, na tabaka yake ni min at-tasi'a, wa huwa min at-tasi'a. Mata sanata 213 min al-hijra ala as-sahih, ala as-sahih. Afariki mwaka huo kwa kauli iliyo sahihi, mwaka 213. Qala akhbarana Hanzala ibn Abi Sufyan. Hanzala ibn Abi Sufyan, Abu Sufyan jina lake ni Abdurrahman ibn Safwan. Hanzala ibn Abi Sufyan huwa Abdurrahman ibn Abdurrahman ibn Safwan.
ibn Umayya al-Jumahi. Abdurrahman ibn Safwan ibn Abdurrahman ibn Safwan ibn Umayya al-Jumahi al-Makki, thiqa, thiqatun hujjatun. Al-Hafidh ibn Hajar katika sharh, katika Fathul Bari amesema Handhalatu bin Abi Sufyan akasema huwa qurashiyun makkiyun min dhurriyyati Safwana ibn Umayya al-Jumahi. An Ikrima ibn Khalid ibn Sa'id, Ikrima ibn Khalid ibn Sa'id ibn al-As ibn al-As ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi. Ikrima ibn Khalid al-Makhzumi wa huwa thiqa muttafaqun alayh. Katika tabaka yake Ikrima ibn Khalid kuna mtu mwingine anaitwa hivyo hivyo Ikrima ibn Khalid. Unaona mushkili huo? Katika tabaka ya Ikrima ibn Khalid ibn Sa'id iko mtu mwingine anaitwa Ikrima ibn Khalid ibn Salama. Sasa angalia, huyu ni Ikrima ibn Khalid ibn Sa'id ibn al-As ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, na huyo mwingine ni Ikrima ibn Khalid ibn Salama ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi. Wametofautiana kwa nani? Wametofautiana kwa babu. Inaonekana baba zao ni ibn ammi, ni Banu al-A'mam. Huyu babu yake anaitwa Said ibn al-Asi, na yule babu yake Said ibn al-As ibn Hisham, na huyu naye babu yake ni Salama ibn Hisham, au mtu na ammi yake pengine katika darajatan, sio? Lakini wote ni Makhzumi, Makhzumiyan. Huyu wa kwanza Ikrima ibn Khalid ibn Sa'id al-Makhzumi tumesema ni thiqa muttafaqun alayh. Lakini Ikrima wa pili, Ikrima ibn Khalid ibn Salama ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi ni dhaif, alafu lam yukharij lahu al-Bukhari. Kwa tumetanabaisha hapa lishiddati madha, lishiddati iltibasihi. Tofauti tunayoipata kati ya watu wawili ni kwa kumwangalia arrawi al-a'la. Bas, arrawi al-a'la ni Ibn Umar, lam yarwi hadha ad-da'if an Ibn Umar. Huyu rawi dhaif Ikrima bin Khalid ibn Salama al-Makhzumi ambaye ni dhaifu huyu wa pili hakuwahi kupokea kutoka kwa Ibn Umar. Ndio ile ilmu tabaqat ilikuwa tukisoma sasa hivi hapa. Umefahamu eh? An Abdullah bin Umar bin Khattab al-Adawi Abu Abdurrahman ulida ba'da al-bi'thati biyasir, huyo alizaliwa baada ya utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda kidogo. Siku ya vita vya Uhud alirudishwa kwa sababu alikuwa ni mdogo, alikuwa na miaka 14. Wa huwa ahadu al-mukthirina min as-sahaba wa min al-abadila wa kana ashaddu an-nas ittiba'an lil-athar. Amefariki mwaka 73, mata sanata 73 min al-hijra, mwishoni mwa mwaka huo wa tatu wa 73 au mwanzoni wa mwaka unaofuatia. Wa hadithuhu inda al-jamaa والمكثرون في رواية الأثر أبو هريرة يليه ابن عمر وأنس والبحر كالخدري وجابر وزوجة النبي صلى الله عليه وسلم. Tumemaliza tarjama. Tukirudi katika hadithi ambayo amepokea Ibn Umar radhiallahu anhuma, qala buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Yani ala khamsin, takdiri yake khamsi khisal.
Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Jambo la kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah ala khams ay da'aim, khams da'aim yani khisal, juu ya nguzo tano au juu ya mambo matano. Na aliposema shahadati an la ilaha illa Allah, shahada wa ma ba'daha makhfudhun ala albadal min khams, neno shahada na yaliyofuatia baada yao ni majrur, yamejurishwa kwa sababu ya badal. Pale aliposema ala khamsin, imejengwa juu ya mambo matano. Katika mambo matano, jambo la kwanza shahadati, utasema shahadati kwa sababu khamsi ni majrur, kwa na hii shahadati itakuwa ni majrur, wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhiri ha ala albadaliya, ni badal. Itabadalu, itakuwa badali gani? Badalu alba'd min alkull. Katika yale matano hii ni baadhi. Sasa moja hiyo, moja ni baadhi katika tano, au ndio yote ni baadhi, kwa hiyo badalu alba'd min alkull. Lakini pia vile vile unaweza ukasoma kwa rafi ukasema shahadatu an la ilaha illa Allah kwa kuiondosha nini? Kwa kuondoshwa khabar au hadhfi mubtada, na hiyo ikawa ni khabar. Kisha khabar itakuwa bunya alislamu ala khamsin minha shahadatu an la ilaha illa Allah, itakuwa khabari yake imeondoshwa, itakuwa imeondosha khabar minha, khabar itakuwa ni jari na majruri ambayo ni muqaddam, sio? Au unaweza kusema ukairufaisha ukasema shahadatu an la ilaha illa Allah ikawa ni umeondosha mubtada, kwa hiyo yenyewe imebaki ni khabar, sio? Ala hadhi mubtada, takdiri yake itakuwa ahaduha shahadatu an la ilaha illa Allah. Haya, kisha akasema muradi wa shahadatu an la ilaha illa Allah nadhani inafahamika, kwa sababu ndio maana kuna vitu vingi havijatajwa hapo, kwa sababu shahada imebeba vitu vingi. Hakutaja masala ya imanu bil anbiya wal malaika, imanu bil yawmil akhir na mengineyo, kwa sababu shahadatu an la ilaha illa Allah inameza vitu vyote hivi, na hizo ni katika arkanul iman, daaimul iman. Wa iqami sala, na kusimamisha sala. Almuradu biiqami sala almudawama alaiha, ni kudumu juu ya sala. Wengine wanasema mutlaqul ityani biha, mujarrad wa kuleta swala tu, sio lazima kudumu katika hilo. Lakini kauli ambayo inaonekana ni marjuu sahihi ni maana iqamatu sala, maana yake ni almudawamat alaiha walmuhafadhati ala arkaniha wa shurutiha wa sunaniha wa wajibatiha, vitu kama hivyo, kuhifadhi juu ya nguzo zake, shuruti zake. Ndio maana iqami sala. Kwa mtu ambaye ameswali bila ya kuchunga nguzo zake na shuruti zake, atakuwa lam yuqimi sala, ghairu mujziya, sala itakuwa haijatosha. Umefahamu? Na wa itai zaka, na kutoa zaka. Muradi wa itai zaka ni ikhraju juz'in min almal ala wajhin makhsus, ni kutoa sehemu katika mali kwa namna maalum, zile mali ambazo ndani yake zina zaka, kama zakatu dhahabi walfidda, zaka za dhahabu na fedha ambazo zimefikia kiwango inashurutishwa kuzungukiwa mwaka, balagha nisab wa hala alayhi alhaul, sio? Mtu amemiliki dhahabu anatakiwa atoe zaka hapo hapo au lazima izungukiwe na mwaka? Au mko mbali na mambo ya fiqh? Idha hala alayhi alhaul, kizungukiwe na mwaka na ikafikia kiwango. Na baadhi ya wanachuoni wanasema isiwe kwa sharti tu ili tolewe zaka, isiwe ni kwa ajili ya mapambo, Wengine wanasema hata za mapambo pia na vile vile zatolewa zaka, na ihtiyatan ufanye hivyo, sio kwa kujitoa katika shaka. Kwa ile hadithi imethibiti, yule mwanamke alikuwa na mabangili mawili, imethibiti haijathibiti? Au mjasoma katika adabu zafafi? Tayib, kwa hiyo kutoa zaka, na vile vile kuna zakatu zurui, wa atu haqqahu yawma hasadi, toeni haki yake siku ya kuvuna. Zaka ya mazao, mazao yakifikia kiwango, mtu amelima mahindi akafikisha kiwango cha kutoa zaka, siku ya kuvuna ile ndio atakiwa atoe zaka. Hakuna sharti la kuzungukiwa na mwaka, lakini sharti lililopo ni iwe ni qut yuqtatu bi, chakula hiki kiwe ni chakula ambacho watu ukifanya chakula katika mji ambacho ni nini? Qut nini? Nini? Kande? Kanz, chakula ambacho watu ukifanya kuwa ni chakula kikawekwa akiba, ama vyakula kama khudrawat na vinginevyo ambavyo la yuktatu biha, havifanywi kuwa havitolewi zaka, kama vile fawaki vile vile, illa tamru wal inab, isipokuwa tende na inab, zabibu, kwa sababu zabibu na tende zinaweza kuwekwa akiba kwa muda mrefu na mtu anaweza akaishi kwa kutumia hivyo. Wallahu a'lam. Kwa hiyo akasema wa itai zaka, kisha akasema wa haji albayt. Hapa ametanguliza haji albayt, si wal haji na kuhiji, ambapo masharti yake ni mawili, amnu tariqi wa sihhatu alabdani. Au na masharti zaidi hapo, liman istataa ilayhi sabila. Alistitaa moja katika hiyo ni istitaa katika wajhi wa mali, mtu akawa anamiliki mali ya kuweza kwenda sad, ana zad ya kuweza kumfikisha pocket money, kuanzia usafiri mpaka gharama za chakula na gharama za malazi na mengineyo katika mutatalabati alhajj, mtu akiwa anamiliki. Na vile vile sihatul abdan. Kwa kuna istitaa malia na istitaa badania. Kwa mtu ambaye ni maadhub, katika lugha ya kifiki wanaita al-ma'dhub, mtu ambaye hawezi kukaa katika kipando kwa sababu ya maradhi, ameparalyze au ana bawasiri na mengineyo katika maradhi ambayo yanawazuia watu kuweza kutekeleza ibada, maradhi thaqila, mtu huyo atakuwa ni maadhur hata kama anao uwezo wa kimali. Na mtu anaweza akawa na uwezo wa mali, kadhalika uwezo wa kiwiliwili, sihatul badan, lakini hakuna amnu fi tariq, kwa kuwa kuna vita na mengineyo, basi lam yastati ilayhi sabila. Kwa istitaa inakusanya vitu vyote hivi tulivyotaja, uwezo wa kimali kama atakuwa yuko nao. Na katika ilmu ya usul fiqh ukisoma, je, mtu anashurutishwa sharti? Maana hizo ni sharti. Je, sharti mtu analazimishwa aitimize au mpaka itimie yenyewe? Kwa mfano ili utoe zaka ni lazima mali ifikie kiwango. Kama ni pesa ifikie kiwango, mathalan imefikia kiwango cha kuanzia dhahabu gramu 80 na ngapi? 85, sio? Sasa unaambiwa utafute, utoe juhudi, utafute pesa au mali yenye thamani hiyo, au mpaka ifike yenyewe ndio unatakiwa utoe zaka. Wakawa hangaika, bwana vipi sasa tafuta kiwango cha zaka bwana. Na ndio hivyo hivyo. Je, mtu anasharutishwa kwamba ahangaike, atoe juhudi, atafute uwezo wa kwenda Makka, au akipata uwezo ndio aende?
Kwa mujibu wa aya kupata uwezo.
Sisikii mimi unachosema.
Kipata uwezo
Mpaka uwezo ufike. Kwa hiyo yeye si haamrishwi kwenye kutafuta uwezo. Fattaqullaha mastata'tum. Tumefahamu. Kwa hiyo hapa kuna masala ya haji, kwa istitaa, na istitaa mtu hakukalifishwi atafute istitaa, kama vile dukhulul waqti, Hujalazimishwa kwamba wewe ndio uingize wakati, wakati utaingia wenyewe. Aqimi salata liduluki shams ila ghasaqi llaili wa quran alfajr. Alafu wasomi Ramadhana. Hapa katika riwaya hii kuna takdimu alhajj ala somi, sio? Katika riwaya hii ni riwaya ambayo imepokea Bukhari. Katika riwaya ya Muslim ni riwaya Sa'd bin Ubaida an Ibn Umar bitaqdimi somi ala alhajj, kuna kutanguliza somo ala alhajj, wasomi Ramadhana wa haji albayt. Kisha akasema mtu mmoja alhajj wa siyamu Ramadhan, faqala Ibn Umar la siyamu Ramadhana walhajj. Kuna mtu akalimuuliza, tutaanza ni hajjul baiti wa saumu Ramadhana? Ibn Umar anasema hapana, saumu Ramadhana wa hajjul bait. Yani kule katika riwaya ya Muslim kuna kutanguliza saumu Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani. Afu akasema hakadha sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo nilivyomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa saumi Ramadhana wa hajjul bait. Kwa riwaya hii itakuwa na nguvu. Hii inaonyesha kwamba riwaya ya Handhala, tunasoma riwaya ya Handhala ibn Abi Sufyan an Ikrima, tunasema riwaya hii ya Handhala, kwa nini tumtaje Handhala peke yake, tusimtaje Ubaidullah ibn Musa au Ikrima ibn Khalid? Kwa nini tusimtaje, tumtaje Handhala? Hii riwaya ya Handhala inaonekana kwamba imepokewa kwa maana, huyu Handhala atakuwa kapokea kimaana, au atakuwa kusikia ile radi ya Ibn Umar kutokana na majlisi kutaaddad, au inaonekana alikuwepo katika majlisi, alisikia ikisema maneno haya na radi ya Ibn Umar ilipotajwa, lakini yeye akasahau. Kuna baadhi ya watu wanasema inawezekana Ibn Umar mwenyewe amesikia mara mbili kwa Mtume sasa, mara kwanza akasikia hivi, mara ya pili akasikia hivi, lakini jambo hili liko mbali kidogo, maana amempiga radi mtu, mwambia aliposema haji wasomi Ramadhani, akamwambia la, wasomi Ramadhana wa haji albayt hakadha sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuwa yeye sasa amesikia mara mbili akasimulia hivi na hivi, ni jambo ambalo aliingia kilini. Alafu pia vile vile kuelekeza, wanaita kuelekeza nini nisiani kwa rawi mwingine asiyekuwa sahaba ni aula kuliko kuipeleka kwa sahaba. Tunachokifanya tunasema kwamba Handhala atakuwa amesahau kwa sababu riwaya ya Saad bin Ubaida kutoka kwa Ibn Umar na vile vile watu wengine waliopokea kutoka kwa nani? Kwa Ikrima, wote wanasema saumi Ramadhana wa haji albayt. Ila riwaya iliyopita kwa Handhala peke yake ndio iliyokuja wal haji wa saumi Ramadhana. Ndio maana tukamfunga kilemba hiki cha makosa bwana Handhala, hasabna alayhi aljinaya, wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo huo ndio Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Sasa na swali la kuuliza, mmesoma kichwa cha habari, nataka kuwauliza nyinyi sasa. Kichwa cha habari chasemaje? Babun duaukum imanukum. Huu ni mlango unazungumzia dua zenu, yani amali zenu ni imani zenu. Sasa kichwa cha habari kinafungamana vipi na hadithi tuliyoisoma? Ndio swali langu, na hili hawalifahamu ila wale walio makini katika darsa. Duaukum imanukum. Mimi nimeuliza swali, mbona hamjibu? Mtu kama hajui anasema mimi sijui. Kimya ni jawabu la nani?
Nani ajabu? Naam, wa Hamza.
Hapa duaukum maana imanukum, imanukum al-iman huwa al-islam,
Duaukum imanukum. Kwa hiyo duaukum kwa maana nini?
kwa maana ya imani.
Sasa imanukum imanukum, sio? Umesikia jawabu yake, sema dua maana yake ni imani. Kwa hiyo imanukum imanukum ndio maana yake, sio? Babun imanukum imanukum, ndio hivyo.
Sio
Sasa tutakuwa kusudia nini?
kusudia kwamba tukisha tafsiri dua kwa maana ya iman, fal iman huwa al-islam.
Kwa nini sio takalluf mpaka kuleta imani afu imani ziwe mbili alafu moja utafsiri kwa maana nyingine? Dua ina maana ya ibada, dua ina maana ya taa, na hii ni tafsiri ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, sio katika aya ya mwisho katika suratul Furqan, faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Pale akasema duaukum ay ibadatukum, kwa maana ya taatukum, taa yenu ni katika imani, kwa maana yale matendo yenu mnayofanya ya taa ni katika imani. Kwa hiyo hapa mlango huu al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala atakutuambia matendo yenu ni sehemu katika imani, matendo yenu ni katika imani, na ushahidi wa kwamba matendo yenu ni katika imani ni hadithi buniya alislamu ala khamsin. Taibu, mushkili unakuja tena mwingine mpya. Tushakubaliana kwamba imani, yani ibada na taa ni katika imani, lakini hadithi iliyotajwa yazungumzia Islam, na Islam na imani vitu viwili tofauti, sio? Au ni kitu kimoja? Naam, Abu Rahma.
Imani na Islam ni kitu kimoja endapo imefanya infiradi neno moja kati ya haya, lakini akija yote kwenye ifiradi, maana kwamba
Na ndio maana katika maelezo, jazakallahu khair, katika maelezo tuliyotaja tukasema neno shahada imemeza kila kitu katika masala ya iman. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Shahadati an la ilaha illa Allah. Kwa zile nguzo zote za imani zimebebwa katika neno shahada. Kwa hiyo Islam inapotajwa peke yake yashmalu madha? Yashmalu al-iman, na ikitajwa imani peke yake yashmalu al-Islam. Na ndio maana wanasema idha jitamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Maneno haya mawili yakiwa pamoja yanaleta maana mbili tofauti, na nikitajwa kila moja peke yake yakusanya yote mawili. Mushkeli ni kuyakusanya pamoja, ukishakusanya kila moja imebeba maana yake. Kwa hiyo anataka kutuambia kwamba iman, moja katika sehemu ya imani ni ibada na taa, ni vile vile katika iman. Taa ni katika iman. Kwa hiyo alipotaja Uislamu kwamba umejengwa katika nguzo tano, Uislamu ambao una maana ya imani, akataja amal qalbi, sio, ambao ni shahadat an la ilaha illa Allah, kadhalika amalu aljawarih kama vile as-sala, iqamu as-sala, itau az-zaka, ni amal aljawarih, itau az-zaka, sio? Kutoa zaka ni katika amal aljawarih. Kivipi? Kwa mtu chukua tu mwenyewe, usitoe wewe.
Shasema.
Kwa hiyo ni kauli. Mtu zakaja akatoa akachukua kenda zake, akachukua zaka, inahesabika katika amalu aljawarih vile vile, na kadhalika hajjul bait na saumu Ramadhan. Kwa hiyo hadithi hii ilikuwa inazungumzia suala hili, lakini Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala huwa mara nyingi zile tarajumi zake zimebeba fiqhi kubwa. Wanasema fiqhi ya Bukhari katika tarajum. Kwa hiyo mara nyingi watu wanakuwa wanateleza au wanababaika katika masala ya kuoanisha baina ya hadithi na kichwa cha habari. Utakuta mara nyingine ataja, na kweli ni mushkil, Na mpaka inafikia Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah anataja yani ihtimalat nyingi katika baadhi ya abwab, kwa sababu utakuta maana yake nini kakusudia Bukhari iko mbali sana. Kwa anajaribu kutoa fawaid, lakini alhamdulillah Al-Hafidh bin Hajar aliposherehesha kitabu hiki ametoa msaada mkubwa sana kwa umma. Jazahullahu anil islami khairan. Kwa itatosha kwa leo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Tuko hadithi ya 9 ambayo ndio hadithi ya pili katika kitabu al-Iman, lakini kabla yake kuna ayat ambapo babu umuri al-iman wa qawli Allahi azza wa jal wa qawli Allahi ta'ala laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawi al-qurba wal yatama wal masakin وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وقوله قد أفلح المؤمنون. قال البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الإيمان. الإيمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الإيمان. إذن هذه الأمور الواردة في الآيات والحديث من الإيمان، وهذا بيان صريح في أن البر لا يختص بأن يتوجه الإنسان إلى المشرق أو إلى المغرب، بل البر أن يؤمن الإنسان بالله رب العالمين. طيب، باب أمور الإيمان، huu ni mlango wa mambo ya iman. Wa qauli llahi ta'ala, na kauli yake ta'ala aliposema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi, si wema tu kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki au upande wa magharibi. Yani wema haukuwa ni mukhtasan bihadha faqat, la yakhtassu albirru bitawajjuhi linsani ila almashriqi au ila almaghrib, wema haukuishia hapo. Walakin albirra, lakini wema hasa kwa maana ya wema, man amana billah, yani yule anayefanya wema ni yule anayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na akaamini siku ya mwisho, wal malaikati wal kitab, na akaamini malaika, akaamini kitabu, wanabiyin, na akaamini manabii, wa ata almal, sio wa ata almal, wa ata almal, na akatoa mali, kwa sababu ata kwa maana ya a'ta, maana ya anfaq, ata kwa maana ya jaa, ata amrullahi, jaa amrullah, na ata wa ata almala, na akatoa mali, ala hubbihi, pamoja na kuipenda mali hiyo, kwa kuipenda imma lihajatihi, ile kwa sababu ya kuhitajia au kwa sababu ya ubakhili, lakini akaitoa.
Wa ata almala, na akatoa mali, ala hubbihi, pamoja na kuipenda mali hiyo, akaitoa akawapa dhawil qurba, akawapa ndugu wenye ukaribu, waliyatama, na akawapa mayatima, walmasakina, na maskini, wabna sabil, na akawapa wasafiri waliokatikiwa na misafara yao, wasailin, na waombaji, wa fi riqab, na watumwa wanaotaka kuwachwa huru, almamaliki, au kwa kuwanunua ili uwache huru, au mtu ni mukatab, ameandikiwa na bwana wake mkataba kwamba ukilipa kiasi fulani uko huru, kwa ukawapa watu kama hao. Wa fi riqab, wa aqama as-sala, na akasimamisha swala, wa ata zaka, na akatoa zaka. Kwa hiyo hii itakuwa ni ile ya fardh. Ile ya kwanza wa ata almala ala hubbi ni sadaqa, sio tatawuan. Hii ya pili sasa ni az-zakatu al-mafrudha. Walmufuna biahdihim idha ahadu, imerufaishwa walmufuna kwa sababu ni maatufu ala man, walakin albirra man, sio pale kwa mahali pa rafi, man amana billahi. Kwa hiyo hii nayo imeutufishwa pale walmufuna biahdihim, na wale wenye kutekeleza ahadi zao, idha ahadu, pale wanapoahidi. Kisha akasema wasabirin. Hapa ndio penye ishkali. Wasabirin, na wenye kusubiri. Ishkali ilikuwa almufun imekuja kwa rafi, asabirin imekuja kwa aliya, ina maana kwamba ni mansub, sio ni jamu mudhakkari salim. Warfa biwawin wa biyajruri wansibi salima jami amirin wa mudhnibi. Ibn Malik anasema hivyo, sio? Sasa hapa ya kwanza huku imerufaishwa kwa wao, warfa biwawin wa biyajruri wansibi salima jami amirin wa mudhnibi, zote hizi ni jamu mudhakkari salim. Moja imerufaishwa kwa sababu imekuwa wao walmufuna, ya pili wasabirin, na hii ni maatufa, lakini wanasema tutafupisha tu maelezo kwamba as-sabirin ni maatufa ala aljumla والتقدير وامدح الصابرين، amdahu الصابرين في البأساء, na ninawasifu ninawataja kwa wema wenye kusubiri wakati wa tabu, wadharra, na wakati wa madhara. Basa wakati gani? Wakati wa bas, wakati wa hofu ya vita, dharra wakati wa maradhi na mengine, wahina albas, na wakati wa visa, wakati wa vita. Nikasema wahina albas, kwa itakuwa basa ina maana nyingine, sio isiyokuwa vita, wakati wa tabu, tabu nyingine zote za ufakiri na nyinginezo. Wadharra, na wakati wa madhara kama vile maradhi na madhara mengineyo. Wahina albas, na wakati wa vita. Ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wale waliosema kweli. Wa ulaika humul muttaqun, yani hao ndio wa kweli na hao ndio wacha Mungu. Kadhalika kauli yake Allah aliposema wamefaulu waumini, ukisoma aya hiyo utaona sifatu almu'minina zinazotajwa ni katika amali aljawarih. Tayib, kwa hiyo aya labda tusome na hadithi. Hadithi sanadi yake anasema hadathana Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Jaafar al-Ju'fi. Ni Abdullah ibn Muhammad al-Ju'fi, kunia yake ni Abu Jaafar al-Bukhari, kunia yake ni Abu Jaafar na nisba yake ni al-Bukhari, lakini maarufu kwa jina la al-Musnadi, al-maarufu bilmusnadi, kwa sababu alikusanya musnad. Thiqatun hafidh jamaa al-musnad, na tabaka yake ni tabaka ya 10. Mata sana 29 wa 200, fariki mwaka 229. Wa hadithuhu inda al-Bukhari wa Tirmidhi. Huyo ni Abdullah bin Muhammad ambaye ni Abu Ja'far al-Ju'fi al-Bukhari al-ma'ruf bil-Musnadi. Qala hadathana Abu Amir al-Aqadi, jina lake anaitwa ismuhu Abdul Malik ibn Amri, Abdul Malik ibn Amr al-Qaisi, Abdul Malik ibn Amr al-Qaisi, yeye ni thiqa na tabaka yake ni ya 9. Amefariki mwaka 204 au 205, sanata 240 au 205, wa ahadithuhu inda ashabi al-kutub as-sitta. Qala hadathana Sulaiman ibn Bilal التيمي مولاهم، سليمان ابن بلال التيمي مولاهم، التيمي مولاهم. Abu Muhammad kunia yake tu Abu Muhammad, pia anaitwa Abu Ayyub Al-Madani to Madina. Al-Madani thiqatun min athamina, amefariki mwaka 177 min al-hijra, wa hadithuhu inda ashabi al-kutub as-sitta. Tunakwenda haraka haraka jamaa, wakati uturuhusu. An Abdullah ibn Dinar, Abdullah bin Dinar maarufu Al-Adawi maulahum, kunia yake ni Abu Abdurrahman. Abdullah bin Dinar Al-Adawi maulahum, kunia yake ni Abu Abdurrahman. Yeye ni maula wa Ibn Umar, na ndio maana akaambiwa ni Al-Adawi, kwa sababu Abdullah ibn Umar ni katika Bani Adi, kwa hiyo anaitwa Al-Adawi. Na huyu naye ni thiqa min ar-rabi'a, amefariki mwaka 127 Hijria, 27, mata sanata 27 wa 100 min al-hijra, wa hadithuhu inda ashabi al-kutub as-sitta. Kisha akasema an Abi Saleh. Abu Saleh ni mpokezi maarufu kwetu, naye ni Abu Saleh, jina lake tu Dhakwan As-Samman Az-Zayyat. Dhakwan jina lake Abu Saleh anaitwa Dhakwan As-Samman Az-Zayyati Al-Madani. Huyu ni thiqatun thabit. Kazi yake kana yajlibu zaita min al-Kufa au ila al-Kufa, alikuwa akileta mafuta Kufa, ndio maana akaitwa Zayyat. Min athalitha mata sanata 101, amefariki mwaka 101 min alhijra. Wa hadithu inda ashabi alkutub sita. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira ad-Dawsi, Abu Huraira ad-Dawsi hafidhu as-sahaba, jina lake Abdurrahman bin Sakhr, lakini ukhtulifa an ismihi wa ismi abihi. Mata sanata 7 wa qila sanata 8 wa qila sanata 59 wa sanata 59 min alhijra. Amefariki akiwa na miaka 78, mwaka 57, kuna kauli mwaka 58, kuna kauli mwaka 59. Bibi Aisha amefariki mwaka gani? 58. Kwa hiyo kauli ya kuwa amefariki mwaka 58 au 59 ina nguvu zaidi, kwa sababu yeye ndiye aliyemsalia Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anhuma. Nadhani sanadi iko wazi. Tukirudi aya kwenye aya na hadithi, inaonyesha kwamba mambo yaliyokuja katika aya na hadithi ni katika mambo ya iman, ni katika mambo ya iman. Hapa aliposema, hapa kuna maelezo ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Ala hubbi yahtamilu anna maanahu ala hubbihi lihajatihi ilayhi, maana ala hubbihi nasema inawezekana ikawa kwa kuhitajia yeye, au ala hubbihi libukhlihi, ala hubbihi kwa pamoja na kuipenda mali akawa anatoa kwa sababu ya ubakhili, ima kwa sababu ya kuhitajia au kwa sababu ya ubakhili, au lilamraini jami'an, au kwa sababu mambo yote mawili, anaipenda mali ile kwa kuwa anahitajia lakini akaitoa, na anaipenda mali ile kwa kuwa anaonea ubakhili lakini hivyo hivyo akatoa kwa ajili ya kutafuta fadhila za Allah tabaraka wa taala na radhi zake. Wasahihu annahu lilamraini jami'an, asema kauli iliyo sahihi ni kwamba ni kwa ajili ya mambo yote mawili. Mtu akawa anaipenda mali yake kwa sababu ya ubakhili alionayo, aitaka bado hataki kuitoa, lakini akalazimika aitoe, na wakati huo huo mwenyewe anahitajia. Faqad yakunu al-insanu muhibban lilmali lihajati ilayhi, huenda mwanadamu akawa anahitajia mali, anaipenda mali kwa sababu ya kuhitajia, Kama faala sahabatu radhiyallahu anhum alladhina atharu ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kama masahaba walivyofanya katika Ansar ambao walizipendelea nafsi za wenzao juu ya nafsi zao, hata kama wao wenyewe walikuwa wakihitajia. Waqad yuhibbuhu li'annahu shadidu al-bukhli, kwa sababu mwanadamu innal insana wa innahu lihubbi alkhairi la shadid, wa innahu lihubbi alkhairi la shadid. Unasema alkhairi maana yake ni almal. Kwa hakika yeye mwanadamu kwa kuyapenda mali ni bakhili mno, la shadid, mkali mno, na ni bakhili kwa sababu ya kupenda mali. Mtu tajiri multimillionaire, lakini kila siku amfuata, bwana nataka unipe shilingi 1000, nipe shilingi 1000 kila siku, kila wakati, bwana 1000, atakasirika tu. Na hiyo wala impunguzii katika hesabu zake, pengine wala hajui kama katoa, lakini ile kufuatwa fuatwa, naomba naomba, wewe sio nyingi, 1000 tu, na ni mtu multimillionaire, lakini atakufukuza akikuona pengine akakukwepa, yule anakuja ataomba 1000, kwa sababu mwanadamu ndivyo walivyo. Tayib, wa ata almala ala hubbihi dhawi alqurba, dhawi alqurba yani ashab alqaraba, akawapa ndugu, mtu akampa dhawi alqaraba, akawapa ndugu zake, akawapa mali, na mayatima na maskini na wasafiri waliokatikiwa na wenye kuomba, hata kama wakiwa wote waliotajwa wakiwa wana uwezo, lakini mtu akawapa, walau kanu aghniya, kama qala taala, wa fi amwalihim haqqun lisaili walmahrum, na ndani ya mali zao kuna haki maalumu kwa ajili ya mwenye kuomba na mwenye kujizuia kuomba. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kana la yaruddu sailan sa'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hamrudishi, hamkatalii anayemuomba, maadamu yuko nacho atampa. Na wa alayhi kana, Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa alayhi sallallahu alayhi wasallam kana yantabiqu qawlu ash-sha'ir wama qala la qattu illa fi tashahhudi laula at-tashahhud kanat la'ahu na'am. Hajawahi kusema la kabisa ila katika tashahhud, ndio kasema la ilaha illa Allah, ha? Na lau sio tashahudi basi ingekuwa ile la yake ingekuwa ni naam. Maneno haya akayasema nani? Maneno haya katika albaitu ni katika wizani wa Bahru al-Basit at-Tam, wanasema katika Khazanatu al-Adab ni maneno ya Farazdaq. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa hadha albayt la yaliqu illa birrasuli sallallahu alaihi wasallam, ubeti huu haunasibiani au hafanani isipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu ma suila shay'an ala alislam illa a'tahu wa dhalika lianna as-sa'ila lahu haqqun, hakuombwa kitu katika Uislamu huu isipokuwa alikitoa. Tayib, lakini kuna swali linakuja, mtu atakapokuja mathalan akaomba, na katika kumpa kwake kukawa kuna mpa nguvu ya kuendelea kuomba, kwamba nikiomba napewa, anaendelea kuomba. Yani kuna mafsada katika hilo kwake yeye, kwa sababu aomba na mkimpa ndo anapata ile nguvu sasa ya kuendelea kuomba, kwamba mimi kumbe nikiomba kwa siku naweza kukusanya hata shilingi 20,000 30,000 kwa kuomba tu, wacha niendelee. Sasa swali linakuja, je, yu'ta thumma yunsah au yunsah wala yu'ta? Atanasihiwa, atapewa kisha apewe nasaha, au hatapewa, kwa maana atanyimwa alafu na atapewa nasaha, atamwita kikao, njoo hapa, mbona kazi yako kuombaomba wewe, hujui kuombaomba jambo baya, nenda zako. Watu hawakumpa kitu ili akome asiombe tena. Sasa iliyokuwa bora ni ipi? Ayuta thumma yunsah au la yuta wa yunsah? Ipi bora kwenu? Na mimi sisikii mnachokisema, muunguruma tu.
Kumpa na kumnasihi.
Na ndio Sheikh Ibn Uthaymeen anasema al-awwalu ahsan, hili la kwanza ndio bora, wampa kisha unampa nasaha.
Watukhawifuhu billahi azza wa jalla, na unamwogopesha kwa Allah. Wa fi riqabi, na kuwapa mamaliki kama nilivyosema. Wa aqama as-sala, na mtu akatoa zaka. Man amana billahi, yani wa man aqama as-sala vile vile. Wa ata az-zaka, na akatoa zaka, na wenye kutekeleza ahadi zao wanapoahidi, na wenye kufanya subra katika basa na dharra, na maelezo yake tumeshatoa kabla ya hapo, mpaka mwisho wa aya. Na hadithi nayo vile vile maana yake ndio hiyo hiyo, kwa sababu hadithi inahimiza juu ya haya, lakini mushkeli unaweza ukaja juu ya mtu kuhusu masala ya haya. Haya ni ipi? Unajua mimi nitakwenda kusoma pale, lakini naona haya sana, mimi sijui ya taarifa. Sasa nitaondokana vijitoto vidogo bwana kusoma itakuwaje? Mimi naona haya sana, lakini lau sio hivyo mimi ningekwenda kusoma. Je, nayo ni haya? Aljawabu, hapo hakuna ishkali. Haya ni ile ambayo inamzuia mtu kwa jambo ambalo linakhalifu murua au ni katika mambo ya munkarat, akaacha kufanya jambo hili istihyaan min Allah wa istihyaan min annas, kwa kuwaona haya watu na kumuona haya Allah, akawa afanye jambo lile. Ama mtu jambo likawa haya imemzuia asifanye jambo ambalo la wema maaruf, hii ni hayaun madhmum, haikubaliki. Ni haya ambayo haikubaliki. Walaysa bihayain imani, na sio haya ya kiimani. Hiyo inaitwa jubn. Nini maana yake? Woga. Kwa hiyo mtu hatakiwi kuwa namna hiyo. Kwa hiyo haya ambayo itakuwa inakuzuia wewe kwenda kinyume na murua na kwenda kinyume na sharia, ndio alhayau almamduh, ndio haya ambayo inakubalika na inasifika. Na katika maneno yaliyodirikiwa na watu pia katika maneno ya mitume waliotangulia au maneno ya utume wa mwanzo ilikuwa ikisemwa idha lam tastahi fasna ma shi'ta, na maana yake jumla hii ina maana mbili: imma idha lam yakun fi'luka bima yustahya minhu fasna ma shi'ta, idha lam yakun fi'luka mimma la yustahya minhu fasna bima shi'ta, ikiwa jambo lako wewe kitendo chako ni katika vile ambavyo havionewi haya, basi fanya unavyotaka. Ndio maana yake, maana ya kwanza. Na maana ya pili, idha kunta mimma la yastahi falladhi la yastahi yasna'u ma sha, ikiwa wewe ni katika wale wasiona haya, asiye na haya anafanya anachokitaka. Kwa hiyo inahtamili kumruhusu mtu afanye anachokitaka kwa kufanya jambo ambalo halionewi haya, na pia vile vile inakuja kumwamrisha kwa njia ya tahdid, kumtisha, kwa sababu hii inakuwa ni amri ya tahdid. Mtu ambaye ajifanya haoni haya akayafanya mambo ambayo yana haya na aibu, lakini yeye akajifanya haoni haya, ataambiwa isna fasna ma tashau, fanya unalolitaka. Ndio kama i'malu ma shi'tum, kwa sababu ya tahdid, fanyeni mtakavyo. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo haya mambo tuliyotaja yote yanaingia katika musamma al-iman. Walakin albirra man amana billahi, akataja yanayofuatia mbeleni, qad aflaha almu'minun, kisha akataja sifa za almu'minun, kadhalika akataja alhayau shu'batu min aliman, imanu bidhun wa sittuna shu'ba, haya ni sehemu zaidi ya 60, walhayau shu'batu min aliman. Kwa hiyo akitaja kwamba haya ni katika sehemu ya iman. Wallahu ta'ala a'lam. Muda umekwenda sana kwa sababu masala imekuwa marefu. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.